La kwanza ni kwamba bado kuna mahitaji makubwa ya umeme vijijini. Kila tulipoenda wananchi waliomba, walisisitiza, walidai, walisihi kwamba tuharakishe upelekaji wa umeme vijijini. Hili ni jambo jema kwa sababu tunaona kuna mwamko mkubwa sana wa maendeleo. Na bahati nzuri maendeleo unapoyasogeza kwa watu ndipo wanapoyataka zaidi. Kwa kadri tunavyosambaza umeme vijijini ndio madai ya kupeleka kule ambapo hakujafika yanakuwa makubwa zaidi. Tumeona pia, kwa hilo tumeliona na tumelichukua na tutalifanyia kazi. Bahati nzuri kila kijiji katika mkoa wa Mwanza kina mradi wa umeme. Kikubwa ni usimamizi bora wa kuharakisha miradi hiyo itekelezwe ili kiu na matarajio ya wananchi yafikiwe. Lakini pili ambalo tumeliona linaloendana na hilo ni kwamba wananchi wanapenda kuondolewa ucheleweshaji na ukiritimba kwenye kuunganishiwa umeme. Wengi wamekuwa wanaeleza kwamba tunapeleka maombi yanachukua muda mrefu. Bahati nzuri tumetoa majawabu ya mfumo mpya tulioweka wa kushughulikia maombi, na sasa hivi wastani wa kusubiri ni siku 7. Huko nyuma ilikuwa ni mpaka miaka 2 au 3. Sasa hivi ni siku 7. Na tumeeleza hivyo na tumewafafanulia kuhusu mfumo mpya wa kuunganishiwa umeme. Jingine ambalo wananchi wameliulizia na ambalo tumeliona huku kote tulikopita ni swala la umeme kutokuwa wa uhakika kwenye maeneo mengi. Tumeeleza, lakini wananchi pia wamekiri kwamba hali imeboreka, imekuwa bora zaidi ukilinganisha na miezi 6-7 iliyopita. Kwenye baadhi ya maeneo kama Sengerema hapa, mwezi huu wa 7 mpaka sasa hivi umeme umekatika mara moja. Kuna kipindi kwa mwezi mzima umekatika mara moja. Kuna kipindi kwa siku unakatika mara 10, lakini sasa hivi siku ya 14 ya mwezi umekatika mara moja. Na mwezi mzima uliopita wa 6 umekatika mara 5 tu. Kumbuka huko nyuma ilikuwa ni mara 10 kwa siku. Na hii ni kwa maeneo mengi. Tunaona kupungua kwa kadhia hii, na yote inatokana na utekelezaji wa mradi wetu mzuri wa gridi imara ambao unaongeza ustahimilivu wa gridi, unaongeza wanaita stability ya grid, unapunguza urefu wa nyaya, unakarabati transformer, unakarabati substations, na kubadilisha nguzo zile zinazoanguka, na kupunguza kuweka circuits na switch mpya. Kwa hiyo utaona kuna vitu vingi kwa mpigo tunavifanya ili kuimarisha grid. Lakini pia kwa mkoa wa Mwanza una umahususi wake kwa sababu una visiwa vingi vya Ziwa Victoria. Tumewaeleza wananchi kuhusu mpango wetu wa kupeleka umeme visiwani. Tuna visiwa mwaka huu ujao wa fedha, kwa nchi nzima katika mwaka huu unaokuja tunapeleka umeme kwenye visiwa 47 kwa thamani ya shilingi bilioni 54. Kwa Ziwa Victoria peke yake ni visiwa 35, na nusu ya hivyo viko mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo utaona kwamba mkoa wa Mwanza ni mnufaika mkubwa sana wa programu yetu ya kupeleka umeme visiwani. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba mkoa wa Mwanza umechangamka kiuchumi na una nafasi ya kuchangamka zaidi na kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu pale tutakapohakikishia umeme wa uhakika. Tumeona jingine adha ya mafuta hasa katika maeneo ya mbali na miji. Wananchi katika vijiji bado wanapata mafuta kutoka kwenye vidumu ambayo yanakuwa ni ya ghali zaidi na yanakuwa sio masafi. Na tumeeleza mpango wetu wa serikali wa kurahisisha masharti ya kujenga vituo vijijini. Yale masharti ya kujenga vituo mijini yanapelekea kituo kimoja thamani yake iwe shilingi milioni 300 au 200. Masharti mapya ya EWURA yatafanya kituo kidogo cha kijijini kiwe mpaka shilingi milioni 40 kijengo. Na sio tu tumelegeza masharti, lakini tumetoa mkopo. Tumetoa mikopo kwa wajasiriamali wanaotaka kujenga vituo maeneo ya vijijini. Kwa hilo tumeliona na tumelishughulikia. La mwisho ni la nishati ya kupikia. Tumeona kwamba katika maeneo mengi ya mkoa wa Mwanza kuna uhitaji mkubwa wa nishati safi na salama ya kupikia. Tumeanza program kama wizara Ya kufanya majaribio ambayo yatatuwezesha kupata taarifa ya kutengeneza mpango mkubwa wa kitaifa wa usambazaji wa gesi. Kwa hiyo tunagawa mitungi ya gesi kwa makundi mbalimbali kwa ajili ya majaribio, ambapo baadaye tutakuja tutafanya usaili ili utusaidie katika kutengeneza programu kubwa ya kitaifa. Jambo hilo limepokelewa vizuri na imani yetu ni kwamba mwaka ujao basi tutakuwa katika nafasi ya kutangaza programu kubwa sana ya kitaifa ya nishati safi na salama kwa Watanzania.
Mheshimiwa Waziri, tunaweza kujua huu mradi wa majaribio ni wa muda gani na ni wanufaika wangapi?
Huu ni wa miezi 6 na wanufaika ni kina mama hasa. Na katika kila mji tunaopita katika awamu hii na awamu inayokuja ya ziara yetu, kwa kushirikiana na wakala wa nishati vijijini tutafanya hivyo. Na pia niseme kwamba tumetenga shilingi bilioni 10.5 katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kupeleka nishati safi na salama vijijini, sisi chini ya REA. Lakini pia tumetenga shilingi milioni 500 kwa ajili ya uhamasishaji. Kwa hiyo utaona tunayo mipango na sisi tunaamini kwamba hii nishati lazima izungumziwe zaidi kwa sababu ndio nishati inagusa kila mtu. Leo hapa kila mtu kuna mahala amekula, na alipokula maana yake kile chakula kimepikwa na nishati. Inawezekana mtu hajapiga pasi leo, inawezekana hajaona AC popote, inawezekana hajakunywa maji baridi yaliyopozwa, lakini lazima amekula. Kwa nishati ambayo ni guarantee kutumika kila siku ni nishati ya kupikia. Kwa lazima kama serikali tuingilie kati katika eneo hili kuhakikisha kwamba bei inakuwa himilivu kwa wananchi wote na nishati inakuwa safi na salama kwa wananchi wote.
Tunamshukuru Mungu kwa ujio wa mtoto wetu ambaye ni mheshimiwa. Tunasema asante kwa sababu umetufikia mahali hapa, utasikia changamoto zetu. Sisi ni wakina mama lishe wilaya Sengerema, tuko hapa kijijini Busisi, tunaendesha shughuli za chakula. Tumeshukuru sana kupata huu ujio wako unaotusaidia hata kwa ajili ya afya. Tumetumia miaka mingi kuni, tumetoka kwenye kuni tukaingia kwenye mkaa, lakini tunakuwa tunarudi rudi, tunakuwa na shida ya upataji wa mkaa. Mnaweza mkachelewesha hata chakula kwa ajili ya kupata mkaa, lakini tunashukuru sana kwa sababu ujio umekuja kwa ajili yetu na hisi mtatusaidia sana. Tunashukuru sana mheshimiwa, karibu. Sisi wakina mama lishe tunadili na chakula. Tunapenda kukwambia kwamba tunapika chakula kwa kutumia majiko. Kila mama lishe anaweza akata na majiko 7 au 6 kwa ajili ya kutumia kwa mkaa. Lakini laiti tungepata uwezeshwaji wa kutumia gesi tungeshukuru sana. Kina mama lishe kama mimi na miaka kama 27 nikiwa na hii kazi inanipa shida hata kiafya. Kwa hiyo nikipata gesi nitashukuru sana. Taendelea na hii kazi, pia nitaendelea kutunza watoto wangu. Kitu kingine ambacho tungependa tukwambie mheshimiwa, tunahangaika mabanda, asubuhi mnatoa, jioni mnaingiza, tunachoka sana. Tungepata mabanda ya kudumu, tunakuwa tunapiga milango, tunafungia vitu vyetu, na hususan kwa hiki kitu kitakachokuja kutusaidia kwa sasa. Gesi, mitungi kuhamisha, utoe, uingize, inakuwa ni shida kwetu. Kwa hiyo tunatakiwa tunapaki kama ni mabanda yetu ya kudumu, tunapaki mitungi yako, unaendelea na kupika. Ndio, hicho ndicho kinachotupa shida sana. Ingiza, toa, fanya hivi, inatupa shida. Ndio changamoto tulionayo hapa ambayo tunaifikiria kila leo, tufanye vipi, tufanye nini. Lakini tunashukuru kwa sababu umetufikia. Ningependa kusema Kisukuma geke ngongo ya pandeka ganeji.
Na kama mmemsikia waziri ametoa miezi miwili umeme laini ya pili ijengwe kutoka Geita kuja Sengerema. Sisi tunamshukuru sana. Lakini engo ya pili baada ya daraja kukamilika mwezi Februari mwaka 2024, amesema ule umeme wa Mwanza bado utapita katika daraja. Eneo ambalo nimebakiza ni visiwa. Visiwa vilivyoingia ni visiwa 4 na bado nitakuwa nimebakiza visiwa 3 na kisiwa kimoja kidogo, kwa hiyo jumla nitakuwa na visiwa 8 ambavyo havijapata umeme. Lakini vijiji vya kwangu, vijiji vyangu vyote sasa hivi vina umeme, kati ya vijiji 71. Vijiji vyote katika jimbo la Sengerema viko katika mradi, na nilikuwa nimebakiza vijiji kama 4 na vyenyewe sasa hivi miradi inaendelea, tunakwenda kuwasha. Lakini ninavyo vitongoji zaidi ya 650. Katika hivyo vitongoji 30 vya Sengerema mjini, mmesikia kauli ya waziri leo kwamba vinapata umeme vyote. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ujio wa Waziri Makamba kwa mji wa Sengerema. Asanteni sana.
Azma ya serikali ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata umeme.
Kwa wilaya ya Sengerema kuna vijiji 153, vijiji 143 tayari vishapata umeme. Kwa hiyo kuna vijiji 10. Leo tuko hapa kuwasha umeme katika vijiji hivyo 10 ambavyo vimebakia. Kwa hiyo leo tunawasha vijiji hichi cha Kizigogoma ambapo tayari leo hapa wateja wawili tayari leo watanufaika na hili, na skopo ya hapa ni wateja 22, na wateja hawa tumejipanga kuhakikisha ndani ya wiki mbili hii, wiki moja hii wakilipia wote tuwaunganishe ili skopu hii. Nashukuru sana wote.